Dini hii utaifahamu vipi? Ukitaka kufata dini, basi fata Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini utafuata ufahamu wa nani? Ukienda kundi huyu yakwambia aya, huyu shekhe yataja aya, yakwambia yafaa, huyu yakutaja aya, yakwambia haifai. So who do you follow? Ukitaka kufahamu hii dini, ifahamu kama walivyoifahamu masahaba. Kwa nini nasema hivi? Sababu ya kwanza ni kwamba Allah mwenyewe ameweka tik masahaba.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Allah amewaridhia masahaba, akawapatia recommendation, akaweka tik au masahaba, I'm happy with them. Sasa Allah huridhishwa na watu wazuri na watu wabaya, watu wema. Sababu ya pili, Ar-Rasul mwenyewe ametuhusia, ma ana alayhi al-yawma wa ashabi, dini ya usawa ni ile niliyokuwa naye mimi na masahaba wangu waliokuwa naye. Sababu ya tatu ni kwamba utafuata ufahamu wa masahaba kwa sababu ni watu ambao wanajulikana wana taqwa, wanaofuata dini hii bila kubagua wala bila kuangalia maslaha. Tofauti na zama zetu, mtu aweza kuwa compromised akaeleza dini tofauti na vile ilivyokuwa sawa, lakini masahaba la, dunia haiwapeleki mbele wala haiwarudishi nyuma, bali wao walipigana na familia yao wakawaua mandugu zao kwa sababu ya dini. Sababu ya nne, wanajua context, hali vile ilivyokuwa. Na huwa napenda kunukuu maneno ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, asema hakuna aya katika kitabu cha Allah ila najua na nimeihifadhi na najua ilishuka wakati gani na najua ilishuka wapi na najua ilishuka kwa sababu gani. Allahu akbar! Na hivyo ndo masahaba, they know the full story. Sasa wewe Ibn Mas'ud na masahaba na Ibn Abbas wakikwambia aya hii inamaanisha hivi, na aje mtu mwingine akamwambia la, inamaanisha hivi, utakubali ya huyu ama utakubali ya masahaba? Bila shaka utakubali ya masahaba. Kwa nini ufuate ufahamu wa masahaba? Leo wewe ukitaka kusoma Qur'ani hujui Kiarabu, baadhi yenu, vipi utafasiri? Lakini hawa Waarabu wa zama za masahaba walikuwa hum al-arabu al-aqhah, yani bimaana ni Mwarabu ambaye hahitaji kufasiriwa, ukimwambia hivi ndo amefahamu. Ndio maana walikuwa wakisomewa Qur'ani maisha yao inabadilika bila anything. Kwa nini? Kando na Qur'an kwa muujiza, Qur'an imeshuka Qur'anan Arabia, na wao wanaifahamu lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo mimi wasia wangu kwenu, hizi sababu tano nafikiri zatosha kukuambia unapotaka kufuata dini ya Kiislamu, fata Qur'ani na Sunna kulingana na ufahamu wa masahaba. Kitu ikiwa ilikuwa ni dini zama za Mtume na zama za masahaba, basi pia itakuwa ni dini zama hii. Lakini ikiwa haikuwa katika dini zama za masahaba, basi pia haiwezi kuwa dini katika zama zetu.